Fakathirun min annisai alamilati khasatan, wengi miongoni mwa hawa wanawake, na maanisha wale ambao ni maalumu ambao wanafanya kazi, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kwamba waume zao wanafaidika kupitia zile mali zao pasipokuwa na ruhusa yao. Bimaddi lyadi ila rawatibihinna, kwa yule mwanamke ananyoshewa ule mkono na mwanamume katika kuichukua ile mali yake, watasarufi fi malihinna, na huwa yule mwanamume anaitawala na kuitumia ile mali. Haithu yujbiruha zawju ala nafaqati ala albaiti wal aulad, kwa jinsi inafikia kiwango mwanamume humlazimisha yule mwanamke awe yeye ndo anaisimamia ile nyumba kwa kulisha na kuvisha na hata kuwatazama wale watoto. Wayakhudhu min maliha ma yasha, na anachukua ile mali ya mke wake kutoka kwake anachokitaka bila ruhusa ya yule mke wake. Wako wanaume wa aina hii, usinilaumu shekhe, mimi nafata sheria jinsi inavyotaka. Wa baadhuhum, na baadhi ya hao wanaume, yabqa biduni amali, inafikia mahala kwa kuupata ule ubwerere na urahisi, anabaki huwa hana kazi, hataki kutafuta kazi yeye. Tunfiqu alaihi zauja. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ndiye ambaye analibeba jukumu lake katika kuiangalia ile nyumba. Wapo wanaume hawa ama hawapo? Wamejaa ndani ya majumba yetu sisi Waislamu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshuke yeye, la yahillu malu mriin muslimin, haiwi halali kutumika mali ya Muislamu illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa itumike kwa njia ya kisheria na maridhiano ya yule ambaye mwenye mali. Tena itumike kwa njia ambayo ni ya kisheria, sio ya kuifuja na kuiharibu, kwa sababu siku zote mali kama haukuitafuta wewe, basi huwa unaitumia kwa fujo. Kwa sababu gani? Hujui ni jinsi gani ile mali ilivyotafutwa. Sasa wewe mwanamume unapompata mwanamke, ima alikuwa na kazi yake ama ulimpata akiwa na mali ambayo amepewa na familia yake afanye biashara, basi wewe mwanamume katika kuitumia ile mali ya mke wako hufai kuitumia pasipokuwa na idhini na ruhusa ya yule mke wako. Na lau kama atakupa ruhusa kuitumia ile mali, basi uitumie kwa njia inayofaa ya kisheria, sio kuiharibu ile mali kwa sababu sio ya kwako wewe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Khadija. Khadija alikuwa wakati huo ni PDG, ni mwanamke ambaye alikuwa na fedha. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni mwanamume na yeye ana cheo cha utume, aliitumia ile mali pasipokuwa na idhini na ruhusa ya mke wake? La. Mwanamke yule baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitawale ile mali na aisimamie, na Mtume hakuifuja, bali aliitumia katika njia ya kisheria. Kwa hiyo hata mimi na wewe tukibahatika kuwaoa wale wanawake wenye fedha zao, basi hatuna amri na ruhusa kutumia mali zao pasi na ruhusa zao. Lazima tupate ruhusa, kisha alafu tuitumie katika njia ya kisheria. Hadithi ambayo niliyoisoma ni sahihi.
Kaipokea Ad-Dailamiyu kwa nambari 7638. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7662.